Kuna mzee wetu kiboko kabisa Piere Likwidi kwenye mikutano yote sehemu zote za mastaa lazima nao utaiona sura yake, special appearance kabisa. Mzee wangu kwema?
Kwema kwema kabisa ndugu yangu.
Mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa. Mambo ni fire.
2020 inakamilika hii bana Piere Likwidi. Kitu gani special zaidi ambacho umekiona kwa mwaka 2020?
Nimekiona kuna vitu vingi ambavyo nimeviona. Kwanza yani nchi yetu kwanza imebadilika sana, imebadilika sana. Tofauti na kipindi kile. Maana kuna barabara zingine ukipita mitaani zilikuwa zina mashimo na nini, nginja nginja, alafu kiza watu wanakabwa na nini. Lakini sasa hivi hizo barabara sasa hivi ziko kama hivi. Carpet, mataa yanawaka. Kwa hiyo hata wale watu wabaya wanaogopa. Na kingine pia ile mambo ya purukushani purukushani sasa hivi hakuna, hayo mambo hayapo kabisa. Yaani sio mimi naongea, kila mtu anajua na kila mtu anaona.
Kitu gani ambacho hautakisahau kwa mwaka 2020? Licha ya mazuri ambayo umeyasema wewe, kuna mabaya mengine, kuna mengine yalikushangaza labda, ni yapi hayo?
Mimi kitu ambacho sitakisahau maishani mwangu ni siku ambayo nilivunjikaga mguu. Kwa kweli sikutegemea, na watu walisema kwamba ujamaa hatatembea maishani mwake tena, atakuwa anatembelea kibaskeli.
Ile ilikuwa ni mwaka huu?
Ile ilikuwa sio mwaka huu, ile mwaka jana nadhani kitu kama hicho.
Ya mwaka huu kipi ambacho hutakisahau ambacho kimekushangaza zaidi?
Cha mwaka huu hakuna kitu ambacho kimenishangaza mimi, ni mafanikio tu mazuri ya nchi yetu.
Ule mchongo wa corona vipi, hakuja kushangaza, hauja kutia stress? Maana wewe ni mtu mmoja ambaye ulikuwa na ule ugonjwa.
Corona kusema kweli, corona ilituharibia watu mambo mengi sana corona. Kwa kweli corona ilikuja vibaya sana, kila mtu akawa anaogopa. Unajua zile picha kutoka China, watu walikuwa wanaogopa sana kuona watu wanavyokufa kama kumbikumbi, wakajua na sisi pia ni hivyo. Unajua kitu chochote ni hofu. Ukiondoa hofu kwa kweli hakuna kitu kibaya kwako kitakuja kutokea. Kwa hiyo sisi tulipatwa na hofu, lakini baadaye mimi mwenyewe nikaja nikazungumza hata kwenye vyombo vya habari, tuondoe hofu wananchi wote, na tuchape kazi. Huu ugonjwa ni kama ugonjwa tu kama malaria, kama kifua kikuu. Maana mpaka sasa hivi bado tunavyo malaria bado yapo. Kwa hiyo ugonjwa tuchukulie kama hivyo tu, kama magonjwa mengine, tusiogope, tupige kazi. Ya, tukiogopa itakuwa.
Hivi Piere, mtu akimuuliza labda anataka afahamike kama nani? Mchekeshaji, msanii wa filamu, mtu maarufu au mnywaji? Wewe unataka afahamike kama vipi?
Mimi asilimia mingi kama mchekeshaji, kwa sababu popote pale napoenda watu huwa wanafurahi, wanaenjoy. Unajua mtu hata kama ana usongo wa mawazo, mawazo yanatoka. Akiniona mimi tu anabaki anacheka. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa wachekeshaji. Yeah.
Kuna siku ulishai kuwaza au kuota tu kwa bahati mbaya utaacha ishu za unywaji wa gambe?
Kusema kweli mimi siwezi kuacha, kwa sababu hivi vitu mimi, hata wewe mwenyewe East Africa umeweza kunifahamu kupitia hivi vitu. Kwa hiyo mimi siwezi nikaacha kwa sababu mimi havijanizuru au vikaniasili, hapana.
Anatokea mke wako anakupenda, unampenda, kigezo anachokupa kimoja ni uache bia, uache gambe. Mzee wangu Piere Likwidi, uko tayari katika hilo na ushasema huwezi kuacha?
Kama nilikuwa na nimekuwa na kunywa kiasi fulani, basi napunguza. Napunguza, siwezi nikazidisha zaidi kwa sababu yeye hapendi. Namsikiliza, nitamsikiliza.
Utaacha kwa hiyo?
Nitamsikiliza yeye kwa sababu unajua ndani ya nyumba mnatakiwa maelewano na makubaliano.
Au ndio utamjibu kati yake yeye na bia ipi ile?
Tutaelewana, unajua tutaelewana, tutakubaliana, tutaelewana tu vizuri, tutafikia mahala mambo yatakaa sawa.
Lakini mke unaye?
Mke kwa kusema kweli kwa sasa sina, isipokuwa ninaye ambaye na muda naye mwingi sana, inafika takribani mwaka mzima sasa hivi. Kwa hiyo tuko naye vizuri, tunaishi naye vizuri, hakuna tatizo lolote.
Watoto?
Watoto kusema kweli bado sijabahatika kuwa nao.
Hata bahati mbaya kusingiziwa?
Hata bahati mbaya.
Sasa mbona mke wako huo utoki naye sana kwenye hizi issue za bata, issue hizi za starehe, kama unavyokuja wewe hivi, uwe naye hata pembeni uvimbe naye?
Labda niseme jambo moja, yeye hayuko katika mambo ya mabata mabata, hapana. Yeye yuko katika mambo ya tausi tausi, sio mabata mabata. Yuko katika mambo ya tausi tausi. Yeye anapenda kukaa ndani kusoma, kujisomea. Yani yeye ni mtu wa hivyo wa kukaa ndani na kujisomea. Namkubali sana tena sana.
Urembo wake na uzuri wake unaweza kumfananisha na star gani wa kike hapa?
Mimi nachosema kwamba kwanza yeye huwa hana makuu, anataki mambo sio ya urembo urembo na nini. Yeye, yani nimemuelewa vizuri kwa kusema kweli.
Sawa. Hivi Piere, mwaka 2020 wanawake wamefanya movement kubwa sana eh? Kwenye muziki, filamu, mastaa wengi sana wameamka.
Wamefanya movement kubwa. Ni star gani ambaye amekukosha zaidi wa kike na kwa nini?
Zuchu. Napenda sana nyimbo zake kwa sababu nilienda hata Mlimani City, ya alikupo na Lady Jaydee. Kwa kweli yeye mwenyewe kama ni mwaliko pale, lakini ameonekana kwamba kama yeye ndo mwenyewe pale. Yani nyimbo zimetulia zimesimama mpaka mimi huwa zinanipagawisha sana za Zuchu.
Toa goosebumps.
Zuchu yani mimi namkubali sana.
Sawa, 2021 ndio hiyo hapo. Mipango ya Pierre iko vipi? Plani zake kwenye kazi, kwenye mishemishe za hapa na pale?
Mimi bwana niko namshukuru Mungu niko sawa na namshukuru Mungu pia niko na kampuni moja ambayo inaitwa Silent Ocean. Simba wa baharini. Nashukuru hilo niko nao ambao ni GSM. Ndio niko nao kwa sasa.
Ila swala la bia, gambe hatuwezi kuacha sasa hivi.
Bwana, hayo mimi naona tutazungumza siku nyingine.
Unatuachaje kwa mwaka 2020?
Bwana, mimi nasema East Africa kama Pierre number 1 ambaye ni East Africa. Na East Africa itabaki kuwa juu sana kwa sababu iko juu sana East Africa. EastAfricaTV, East Africa Radio number 1 itabaki East Africa. Pierre Konki Fire number 1 East Africa. Asumani Mbwegu Mastercard kiboko yao. Simple simple.
Asante sana.
It's okay, it's okay.